Chama chetu na mimi kama mgombea urais tuna masuala ya kimsingi ambayo tumesema endapo mtatuchagua tarehe 29 Oktoba tutakwenda kuanza kuyashughulikia kwa hali mpya na nguvu ya ajabu. Ni masuala matatu ya kimsingi ambayo tumesema hivyo ndivyo vipaumbele vyetu. Kipaumbele cha kwanza tumesema ni elimu, na kipaumbele cha pili tumesema ni kilimo, na kipaumbele cha tatu tumesema ni afya. Endapo tutashughulikia kwa haraka haya maeneo matatu, nchi yetu itakwenda kuimarika kiuchumi. Mtoto wa Kitanzania, ukimnyima elimu mtoto wa Kitanzania ni kana kwamba umemfunga jela kifungo cha maisha, kwa sababu elimu ndio inafanya mambo yote chini ya jua, ndani ya nchi yetu, nje ya mipaka yetu. Kijana wa Kitanzania kuweza kuajirika, kijana wa Kitanzania kuweza kufanya kazi ambayo inaweza ikawa ina tija kwa maisha yake yeye binafsi na hatimaye na serikali kwa ujumla. Ndugu zangu, kuhusu kilimo tumesema vijana wa Kitanzania wenye umri wa miaka 21 mpaka umri wa miaka 35 tunakwenda kuwagawia ekari 5 bure, na ekari hizo zitakwenda sambamba na kupatiwa hati miliki. Kwa nini zitakwenda sambamba na kupatiwa hati miliki? Tunaamini ya kwamba vijana wengi hawaaminiki kwenye taasisi za fedha. Hivyo basi kupitia hati hizo vijana mtakwenda kuaminika. Kuhusu sekta ya afya, tumesema ya kwamba kijana yoyote au raia yoyote wa Tanzania ukimnyima afya kwa maana ya matibabu ni sawa kana kwamba umemhukumu jela, umemhukumu kifungo, umemhukumu kifo. Hivyo basi kupitia hilo, na ndio maana tumesema tunakwenda kujenga hospitali za kata nchi nzima, na tutahakikisha kwamba hatujengi majengo kama fashion, bali zile hospitali za kata lazima tuweke vifaa tiba.